Tusapoti vitu kama hivi ambavyo vina faida kwetu. Matukio kama yanavyofanyika katika mji wetu, hata kama sio mkulima, ni mfanyabiashara kama mimi, unafaidika kwa sababu wageni wanakuja wanalala kwenye mahoteli yetu, wageni wanakuja wananunua bidhaa kwenye grocery zetu, wanaburudika kwenye mabaa yetu. Kwa hiyo vitu kama hivi vikifanyika kwenye eneo letu, kwa kweli ni faida sana. Nashukuru sana kama umelitambua hilo. Kwa kweli ni kitu ambacho kimechelewa utekelezaji, lakini tulikipigania kwa muda mrefu. Tulifikia hatua ya kueleweka mpaka nyumba zikavunjwa kutoka Uyole mpaka Iwambi, kulia na kushoto, nyumba zilishavunjwa karibu miaka minne iliyopita, minne iliyopita, kuashiria kwamba kelele zetu zilishasikika na ulikuwa umebaki utekelezaji. Kwa hiyo maadamu saizi utekelezaji unafanyika, basi tunafurahi kwamba ile kazi tuliyoianza inaenda kuisha vizuri.
Swala la uchokozi, uchaguzi ujao vipi?
Kama kawaida, si unajua wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe mwana Mbeya unajua kura yako iliporwa. Kwa hiyo safari mjitahidi kulinda kura, msipige kura afu mwende mkalale. Lakini pia tunashukuru kwamba hata mabadiliko ya upepo, on a serious note, uchaguzi uliopita ulikuwa ni vurugu, kulikuwa na mambo ya ovyo, lakini tunashukuru saizi ile dhamira inayoonyesha Mheshimiwa Rais sasa hivi kwamba anataka haki, anataka demokrasia, anataka positivity, mambo positive positive. Na ndio maana sisi unaona tunamuunga mkono katika eneo hilo ili asikwamishe, kwa sababu lazima kuna watu wanamkwamisha, watu ambao wanafaidika na mifumo mibovu iliyopita hawezi kufurahia mabadiliko chanya ya mama. Na ndio maana unakuta sisi tuko sasa serious kumsupport mama kwenye yale mabadiliko chanya anayo ya introduce, ili nchi itulie. Anayefanya biashara afanye biashara, anayelima alime, anayefanya kazi ya uandishi wa habari kama wewe afanye, kila mtu afanye shughuli zake kwa nafasi. Asante sana.